Baby, nimekuweka sana.
Sana kiukweli, nimekaa sio chini ya nusu saa nzima, niko hapa na kusubiri wewe tu.
Jamani, pole. Basi naomba unisamehe mpenzi wangu, maana nilikuwa nashindwa jinsi ya kutoka nyumbani, si unajua?
Yaani ulitakiwa ujue kwamba moja ya kitu ambacho mimi sikipendi kwenye maisha yangu ni kuniweka sehemu nasubiri, yaani nasubiri kitu ambacho sijui kinafika muda gani.
Ila Maina, unakuwa na hasira kwa nini?
Yaani usichokijua ni kitu kimoja. Yaani huwa napenda sana kwenda na muda. Muda ndo kila kitu, time is money wazungu wanasema.
Ila baby, yani wewe sijui upoje, unapenda kuwa na hasira hasira muda wote, wakati mimi napenda nikiwa na wewe muda wote una furaha.
Sure.
Unaelewa? Mhm. Wewe ndio kipenzi changu.
We, nakupenda pia.
Sijakosea kukuchagua.
Of course ni wanaume wachache sana kama mimi duniani.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Sure.
Mhm. Love you too. Baby. Nakasirika.
Ah, no, tuendelee. Tuendelee.
Ah, achana naye mpuzi tu. Tuendelee.
Uko na mimi katika muda huu.
Ah.
Come on.
Ah. Halo. Jamani, nimekuambia nipo kwa shangazi, mbona unakupo hivyo? Mimi ndio kwanza nimefika, yani sijafanya chochote kile. Eh, nikimaliza nitakustua. Kwani mimi nimekuambiaje? Si nimekuambia nimeenda kwa shangazi? Yaani nimefika hata kuongea sijaongea, unaanza tena kunipigia simu. Nikimaliza nitakustua. Ah. Haya.
Mimi ni shangazi yako. Hapa ni kwa shangazi.
Baby, naomba basi unielewe. Sijamaanisha hivyo, nimeongea tu ili nipate nafasi ya kuja kuona wewe.
Mm.
Mm. Alafu baby, unakumbuka uliniomba nini kwa ajili ya Jumapili?
Pesa ya Christmas.
Nikuletea mpenzi wangu.
Sure. Ipo wapi?
Mimi nakupenda mpenzi wangu, sitaki kuwa na mawazo wala uwe na stress.
Mm, nakupenda pia.
Tunahesabu
Yes.
zote zako.
Unajua vitu kama hivi lazima uvifanye kwa mwanaume unayempenda. Mungu Baba we. Mambo ya fedha haya. Ah!
Dunia imejaa wasaliti. Imekuwa kawaida mtu kucheza na moyo wa mwingine pasi na kipimo sahihi cha upendo. Wengi tunapenda maadui zetu tukiamini ni wapenzi wetu. Najiona mjinga na mkosefu kwenye mapenzi baada ya kumpenda yule aliyompenda mwingine na kumuumiza yule aliyonipenda kwa dhati. Samahani sana Leila, najua nilikuumiza katika kipindi chote. Kwa maamuzi niliyoamua, naamini nitakuumiza zaidi, ila hayo ndio maamuzi yangu. Endelea kunipenda nami nitaendelea kukupenda huko niendapo. Leo hii nimeamini kweli ndio mwanamke unayenipenda, nami nakupenda pia. I love you Leila, I love you Leila, I love you Leila.
Mambo.
Poa, karibu.
Naomba ua moja zuri kwa ajili ya Christmas.
Oh, baby. Poa, kwa ajili yangu.
Yes.
Nini hicho unataka kufanya? Unaruhusu mtu mmoja awe shujaa kwenye maisha yako? Kwani unataka kujiua? Na ulivyochukua maamuzi ulifikiria mimi nitaishi vipi? Eh?
Leila, hivi kwani dunia imejaliwa na wasaliti? Nilimkosea nini mimi? Nilifanya kila kitu kwake, lakini malipo aliyonipa ndo alikuwa haya. Najikuta mjinga, najikuta sina thamani katika dunia, na nahisi kabisa hii ndio njia sahihi ilikuwa kwangu.
Sio kila mwanamke ni msaliti. Na sio kila mwanamke yupo kama alivyokuwa yule. Nilikuwa naumia sana, lakini hukuwahi kufikiria hata siku moja. Ona leo unataka kujitoa uhai wako kwa ajili ya mtu kama yule ambaye hajali hata thamani yako. Kwa nini unifikirii? Uliwahi kunifikiria hata japo kwa sekunde moja tu? Uliwahi kunifikiria mimi? Ila mimi bado nakupenda. Sitoruhusu litokee hili jambo hata siku moja. Nakupenda na nakuahidi tutakufa wote. Yaani kama unaamua kujiua basi tunakufa wote. Siwezi kukubali. Siwezi.